Linakapua, linakapua. Ukiniambia nenda chumbani ukaniletee kitu, linaenda kwa njia ya remote control, yani linaongozwa na remote control ambayo imeshafumwa automatic. Juzi mama mchungaji anafahamu, alishangaa sana, alishangaa sana, nakumbuka alishangaa sana kwamba unaongea na nani? Kuna mfumo sasa hivi wa AI unaitwa artificial intelligence. Hii AI ndio imekamata dunia. Sasa nikaingia nikasema na mimi nijaribu, ngoja niingie nitengeneze bango la mkutano au la ibada, kwa sababu watu wanatuma mabango kwenye mtandao. Sikiliza. Walinielekeza unaweza kalicommand, una command tu ule mfumo, unaingia kwenye ile application unatamka. Kuna sehemu ya kutaja tu au unaandika. Sasa pale kuna sehemu ya sound, voice. Ukitamka tu, naomba uniandalie bango la mkutano, mhubiri ni mchungaji Steven Majaliwa, mkutano utafanyika Maswa mjini.
Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Bwana, umerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Amini Bwana anaenda kukutendea mchana wa leo. Haleluya, haleluya. Basi naomba uketi mahali ulipo. Ni kukaribisha wewe ambaye unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa njia ya YouTube channel ya Steven Majaliwa. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Jiunganishe katika ibada ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2026 inayofanyika kanisa takatifu hapa Maswa mjini. Karibu sana mwana wa Mungu, jiunge pamoja, lakini kwa pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook kwa jina la Steven Majaliwa, yani Steven Majaliwa, utanipata kwa njia ya mitandao hiyo. Lakini pia TikTok tunapatikana pia kwenye mitandao huo kwa jina la Steven Majaliwa. Instagram pia tunapatikana kwa jina la Steven Majaliwa. Popote pale ulipo, uko Kenya, uko Marekani, uko Indonesia, uko China, uko Canada, uko Japani, popote pale ulipo, fuatilia, tuko live. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Tunawapenda partner wetu, tunawapenda sana ambao mnaendelea kutusapoti kwenye huduma hii. Mungu awabariki. Tuma sadaka yako kwenye namba hiyo, alama ya kujumlisha 255 756 227418, plus 255 756 227418. God bless you wherever you are. Connect with us in YouTube channel, in Facebook and WhatsApp for that number which I already tell to you. So we are live now in this session sermon. Welcome wherever you are. Welcome wherever you are. God bless you. Amen.
Amen.
Amen. Huko mbeleni tutakuwa na watafsiri, tunaye hapa mtumishi wa Mungu Anastasia atakuja kututafsiria. Sema amen.
Amen.
Siku moja tutafanya session ya kutafsiri hapa. Uje utafsiri, leo nahubiri Kiswahili unatafsiri. Sema amen.
Amen.
Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Pia mmeona matangazo yanaendelea kwenye mitandao. Nimepata mwaliko wa kwenda Kenya tarehe 23, tarehe 18 mpaka 23 nitakuwepo Kenya. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mwaka jana nilikuwepo Kenya, tulibarikiwa sana huko Kenya. Sema amen. Mwaka juzi nilikuwepo Burundi, mwaka jana pia nikaenda mpaka mpakani mwa Uganda huko. Kwa mwaka huu nimepata mwaliko tena huko Kenya. Kwa hiyo mlioko Kenya mjiandae, baraka zinakuja. Sema amen.
Amen.
Wapo watu Kenya wengi sana wanatamani kufika kwenye mkutano huo na walikuwa wananiita sana kwenda kufika ni maeneo ya Nairobi. Jiandae mahali mlipo, tutaendelea kuwaonesha location mahali ambapo tutakuwa. Fuatilia pia matangazo ambayo yanaendelea kwenye mitandao yote. Ukiingia Steven Majaliwa utakutana na matangazo yanaendelea. Mungu akubariki sana. Jiandae sana kupokea baraka za Mungu hapo Kenya. Haleluya.
Amen.
Ni kanisa moja linaitwa Jesus Miracle Center. Jesus Miracle Center lililoko Nairobi. Sema amen.
Amen.
Mungu abariki sana. Lakini pia baada ya hapo nitakuwepo Itilima huko. Nina mkutano, lakini pia nimealikwa Tabora. Kwa muendelee kuniombea. Sema amen.
Amen.
Wiki iliyopita tulikuwa na somo linasema dalili za siku za mwisho.
Natamani kuna vipengele vichache niweze kuvizungumza pale ambavyo tuliviacha. Haleluya. Dalili za siku za mwisho, andika wewe ambaye ni somo kwa mara ya kwanza. Dalili za siku za mwisho. Natamani tukazungumzie mambo machache ambayo tuliyaacha kwenye kitabu kile cha Mathayo 24 kuanzia fungu, tulianzia fungu la kwanza tukaishia kama fungu la 5 hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukienda fungu la 6 kuna kitu nataka nikizungumza hapa. Biblia inasema nanyi, twende fungu la 7. Anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa. Sema njaa. Sema tena njaa.
Njaa.
Na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Njaa ndiyo mwanzo wa nini?
Wa utungu.
Nilisema hapa wiki iliyopita, nikasema hizi tulizoko ni nyakati za mwisho. Na dalili zote ziko dalili 700 kama na 18, lakini dalili 573 zilikuwa zimekwisha timia toka walipofanya utafiti kwa miaka mingi iliyopita. Sasa zile dalili 500 zilikuwa zimebaki dalili 100 kama na kitu, lakini mpaka sasa zimebaki dalili chache sana. Sema dalili chache. Sema tena. Sema tena.
Dalili chache.
Zimebaki dalili chache sana. Tuliangalia dalili kadhaa pale nyuma. Upendo wa wengi kupoa kwa sababu ya kuongezeka maasi, hiyo ni dalili pia. Tuliona manabii wengi wa uongo watatokea, tukaona makristo wa uongo. Kwa kuna tofauti kati ya manabii wa uongo na makristo wa nini? Makristo ni watu watakaokuja wanasema mimi ni Yesu. Hawa ni tofauti na manabii. Manabii wenyewe wanakuja kwa jina la Yesu. Atafanya miujiza kwa jina la nani? Atatoa pepo, ataombea watu, ugonjwa utaondoka na kila kitu kitafanyika kwa jina la nani? Lakini cover ni jina la Yesu, lakini hamtumikii nani? Yesu. Nisikize vizuri. Andaa kitabu kile cha Mathayo 7 kama sasa mstari wa 14. Tutaenda kusoma. Anasema jihadharini pia kwenye kitabu cha Mathayo 7:15. Anasema jihadharini na watu wanaowajilia kama wanakondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Hawa manabii wamevaa sura ya Yesu, utasema ni Yesu Kristo, wanamtumikia Yesu Kristo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo ni dalili nyingine ambayo Yesu alizungumza kwenye kitabu kile cha Mathayo 24 ule mstari wa 11, anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kudanganya wengi. Ukienda mstari wa 24 anasemaje? Eneo tu la manabii. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwani watu wangapi hapa? Kuna makristo na nini? Na manabii. Tumesikia kuna watu wanajiita Yesu, Yesu, Yesu. Sasa sitaki kuzungumza huko. Anasema mimi ni Yesu, nimetumwa. Leo kuna watu wanajiita Mungu kama kina Zumaridi na wengine. Anaitwa Mungu duniani. Sikilize. Sikilize. Anasema nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nilisema kila siku wanaotafutwa ni wateule. Sasa tuondoke hapo. Nataka tukazungumze dalili nyingine ambayo ni hii hapa ya sura ya 7, fungu la 7. Kwa maana taifa itaondoka na kupigana taifa lingine na ufalme kupigana na ufalme mwingine. Kutakuwa na njaa. Matokeo ya vita, wale wanaosoma history, matokeo ya vita. Vita, matokeo ya nini? Ni vita. Huwa ni nini? Effect of war. Effect of war is famine. Njaa. Njaa ni matokeo mojawapo ya vita. Vita inapotokea lazima njaa itatokea, kwa sababu watu hawatalima. Sikiliza, mataifa ambayo leo yanateseka na njaa ni mataifa yenye vita. Ukienda Somalia, watu wanapigana vita kule, hakuna kulima, kwa sababu huwezi ukalima, mabomu yako yanalia hapo, bomu limelipuka, nyumba watu wamekufa. Utalima saa ngapi? Utalima saa ngapi? Utafanya biashara saa ngapi? Utafungua duka lako saa ngapi? Na wakati mabomu, mji mzima umeteketea, watu wanakimbia. Nenda Kongo ndio utajua. Nenda Kongo. Nenda Kongo. Kongo watu wanalala porini, watu wanalala mtoni. Watu walikuwa wananiambia, nilikuwa naongea na wachungaji wengi wako Kongo, wananiambia mtumishi wa Mungu, sio ya kuomba. Nimeitwa sana Kongo, lakini nafika kipindi namwambia Mungu, nionyeshe ni wapi sahihi, mahali sahihi salama pa kwenda. Sio kwenda tu napeleka tumbo, Yesu anaokoa. Unakutana na bomu. Unakuwa umemjaribu Yesu.
Anasema msimjaribu Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Unaliona shimo unaingia. Yesu alisema atanidaka. Sasa alisema pale kwenye Mathayo 4 eti shetani anakuja anamwambia Yesu, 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 jirudi tupe, maana imeandikwa atatuma malaika watafanyaje? Watakuchukua usije ukajikwaa. Akamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kuna mambo mengine sio ya kumjaribu, usilijaribu hata kama unajua Yesu anatenda kwenye eneo hilo eneo, lakini inahitaji kutumia akili. Sema akili. Kuna mambo ambayo yanahitaji kutumia nini? Unaenda ukanyaga nyoka, unasema walisema atakanyaga nyoka na nge, na mkanyaga nyoka, anakufyeka na unakufa. Na unaenda kuzimu, sio mbinguni, kwa sababu umemjaribu nani? Nyoka tunaweza tukaikanyaga ukiwa haujadhamiria kwenye moyo wako. Kweli unaweza ukakanyaga nyoka na isikuume kwa sababu hujadhamiria. Mungu anailinda dhamiri, anatembea na dhamiri. Umekunywa chai na sumu, wamekuwekea sumu, lakini we hujui. Dhamiri ndio inayokulinda. Yesu atakuja kuifunika, ataikausha ile sumu. Sema amina tena. Sema amina tena. Sio unachukua, amesema mtakunywa sumu, mtameza nini, mtashika nyoka, hata mkinywa vitu vya kudhuru vita, vya kufisha vita wadhuru. Unachukua sumu na koroga ya panya unakunywa, ngoja ni test, utakufa na tutakuzika na wali tutakula. Sio mchezo. Sikiliza. Sasa dalili hii ya vita, hii vita unayoiona hii inayoendelea, nilisema wiki iliyopita nikasema hii vita unayoiona hii ni vita ya kidini, sio ya kisiasa. Ni vita kati ya Israeli na taifa la na mataifa ya Kiarabu. Ni vita kati ya Ukristo na Uislamu. Nilikufundisha hapa chimbuko la vita hii, chimbuko la uzao wa Ibrahimu, kutoka kwa nani? Kwa Isaka, kutoka kwa nani? Kwa Ishmaeli. Huyu ni mtoto wa mama mdogo, na sio mama mdogo, ni mfanyakazi house girl. Wala yule sio mama mdogo, kwa sababu sio mke halali. Ibrahimu hajawahi kuwa na wake wawili. Mtu akikuuliza kwamba Ibrahimu alikuwa na wake wangapi, unamwambia huyu mmoja peke yake. Ibrahimu hajawahi kuwa na wake wawili. Yule alikuwa ni kijakazi na alizini, na baada ya kuzini ile dhambi ilimtesa miaka mingi, mpaka kwenye Mwanzo sura ya 17 Mungu ndo anamwambia nenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Ibrahimu anamtokea Ibrahimu baada ya kuwa amemwacha, alitenda uzinzi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Sasa Waislamu wanasema sisi ni uzao wa Ishmaeli. Ishmaeli ndio alipewa agano na sisi ndio uzao wa haki. Wanapigania lile eneo mpaka leo, lile eneo la Palestina. Palestina pale ambapo ndio kuna msikiti unaitwa Al-Aqsa, wanaupigania mpaka leo. Hii vita unaona inapigwa ni kwa sababu ya ule msikiti ambapo waliujenga mwaka wa 70 baada ya kuondoka Yesu. Walikuja wakavamia mji wa Yerusalemu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, na Yesu alisema halitasalia jiwe juu ya nini? Tulisoma hapo kwenye kitabu cha Mathayo 24. Akasema mnayaona haya mahekalu. Wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya nini? Ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mji ukavamiwa na Warumi. Warumi walikuwa wameambatana na Waislamu ambao ni Wapalestina, ambao ni hapana, sio Wapalestina, hawa ni Wafilisti. Ukiwafuatilia vizuri, Wafilisti ni Waislamu. Soma Mwanzo, soma kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 na ya 6. Utakutana kuna mashehe wametajwa pale kwenye Biblia, mashehe. Sasa unajiuliza kwa nini mashehe leo ni Waislamu? Wale ni Wafilisti walikuwepo, wapinga Kristo. Ukisikia mpinga Kristo wa kwanza ni huyo. Hello. Hello. Naomba mtu mmoja aniandalie kitabu cha Ezekieli 38. Tukaione hayo mataifa yanayopigana vita. Hii vita ilishatabiriwa kwamba itatokea. Urusi imetajwa, Marekani ipo, Putu na nchi kama Persi. Tutaenda kuziona pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Zimetajwa. Kwa hiyo hii vita unaiona leo, nimesema tena, uchumi utazidi kubana siku hadi siku, kwa sababu ni dalili ya siku za nini? Za mwisho. Na akasema njaa itatokea, njaa kali, na njaa inakuja. Ukisikia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ya Wafalme wa Pili, ile sura ya 7, unaona pale kuna watu ilifika kipindi njaa, taifa la Israeli liliingia njaa na Samaria. Sikiliza. Watu wakauza vichwa vya punda. Vichwa vya punda viliuzwa. Nje ya vichwa vya punda watu waliuza mavi ya nini? Ya njiwa. Yalipimwa kwa shekeli, kipimo kimoja kwa shekeli, mavi ya njiwa. Njaa inapokamata eneo. Hii ndio dhiki ya kwanza.
Sikiliza, dhiki ya kwanza sio magari, sio majumba, kukosa utajiri, ni kula. Sema kula. Sema tena. Sema tena. Umaskini wa kwanza wa mwanadamu ni kwenye chakula. Mwanadamu akikosa chakula umemmaliza kila kitu. Yaani chakula ndio utajiri wa kwanza na uhai. Sema amen. Sema amina wewe. Sema amina tena. Na ukitaka umbane Mkristo au mlokole ili auache ulokole, bana eneo la chakula. Akose chakula, uone. Kuna watu wameziacha ibada kwa sababu ya chakula. Kuna watu wamemwacha Kristo kwa sababu chakula kimeambatana na uchumi. Huwezi kula vizuri kama uchumi wako sio mzuri. Hello? Hello? Uchumi unapozidi kuimarika, hata uwezo wa kula na mlo mzuri unaongezeka. Ukisikia watu wanakula vizuri, familia inakula vizuri, ujue ina uchumi mzuri. Kama anakula ovyo, ndio ile inaitwa ponda mali kufa. Anakula bila hesabu, amepata 10,000 anakula yote. Huko sio kula vizuri. Sema amina. Kula vizuri ni kula unachotaka, sio unachopata. Kuna watu wanakula unachopata, sio wanachotaka. Yaani chochote kinachokuja mezani ndio anakula. Anasema uongo. Mbona umekasirika? Siombe Mungu na wewe uanze kula unachotaka. Ndio maana unasoma kwa bidii. Sema amen. Ili uanze kula unachotaka. Unaamua leo nile chipsi, leo nile mayai, leo nile viazi vitamu, leo nile ugali na nyama fulani, si ndio? Unaamua tu. Unajua kuna watu yaani chakula kina, yaani chakula kimeshawekwa, yaani order imeandaliwa, order ndani, ni nyumbani. Order kabisa ipo, order ya chakula. Leo Jumatano nile nini? Anaomba tu. Leo nichague chakula gani leo? Najisikiaje moyoni? Eti anausikiliza moyo kwanza, eti moyo unataka nini leo? Si ndio mama? Moyo unataka nini? Eh? Moyo unataka nini leo? Leo sijui nile baga au nile chips mayai. Haya, nile chips mayai na soda ya baridi. Wewe soda mpaka sherehe, sikukuu mpaka sikukuu. Hata sikukuu zenyewe unaambulia juisi ya kukoroga. Hapo ndo umekunywa vizuri. Yaani kula nyama mpaka kuku afe, ajifie, ndio mnakula nyama nyumbani. Asipokufa hamna kula. Tena mtu yuko tayari akauze kuku wote, asichinje hata moja. Huu ni utaira. Sema amina. Unafuga ili ule, sio kuuzia wengine. Si kule nyumbani tuna utaira fulani upo, ule tunaita ni utaira wa wakulima. Mkulima yuko tayari achukue vile vitu vizuri vizuri akauze, yale vibaya vibaya. Yaani apate hela lakini hali vizuri. Badala ya kujenga mwili, sikiliza, mwili wako haujengwi na matofali, unajengwa na chakula. Sema amen.
Amen.
Chakula bora, yaani tu ya uchumi. Tunatamani kila mtu ale vizuri. Sema amina.
Amen.
Mama mchungaji wake anasemaga eti pakiwa naona siku moja nilikuwa nawafundisha wamama hapa. Nikamwambia mama mchungaji eti mimi nakulaga sana. Akasema hamna, haulagi sana. Ila siku akiwa kamboga kazuri ndio unakulaga sana. Sasa kuna mtu ambaye hali sana kwenye mboga nzuri. Unajua ukiona mboga yenyewe ikiwa nzuri inakuvutia, hata ugali unaenda vizuri. Sema amina. Pole yenyewe linasema asante Yesu, asante Yesu. So unakula ugali umekasirika kama umepigwa na radi. Yaani unakula ugali umekasirika, mtu akikuta unakula ugali utafikiri hauli chakula. Sura ngumu. Itakiwa ule ugali umerelax. Sema amina. Sema amen. Sasa nisikilize, mifumo ya dunia ni nini kinatengenezwa? Kwanza mifumo ya uchumi iwe migumu. Nisikilize nikwambie. Unataka niseme? Unataka niseme? Juzi nimetumiwa document. Hiki kitu huku nyuma tulikuwa tunasikia tetesi. Tulisoma kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 16. Tulianzia 13 mpaka 16, tukaona siku za mwisho yule mnyama, Biblia inasema atalazimisha watu wauze na kununua mpaka wawe na nini? Na chapa ya mnyama. Ukisoma mstari wa 16 unasema kila mtu awe mdogo, awe mkubwa, awe tajiri, awe maskini, awe mchungaji, awe nabii, awe shehe, mpaka awe na kadi ndo atauza na kununua. Sasa nisikilize. Unajua kadi inatoka wapi? Niliwafundisha huko nyuma. Ukienda kwenye mtandao utaona kuna somo limesema siri za nini? Za siku za mwisho, dalili za siku za mwisho. Nikaonesha alama ya mnyama pale, nikaonesha na mnyama ameshatengenezwa yule mnyama, ana rangi zote saba.
Wamemtengeneza Abu Dhabi na wameshamzindua sasa hivi, na wameshazindua dini moja inaitwa Chrislam. Hiyo dini ipo, Ukristo plus Uislamu. Dini ipo, ukiingia kwenye channel yangu sema tu nimeishusha ile clip kwa sababu nilitoa sehemu fulani. Nitakuja nitafute, nitaileta, nitaiboresha vizuri muione ile clip. Shehe na padri na papa walikutana Abu Dhabi, wakazindua dini inaitwa Chrislam, inaitwa dini ya maridhiano, dini ya amani. Kwa hii dini itaunganisha Uislamu na Ukristo ili kusiwe na migongano kati ya dini ngapi? Mbili. Unaona mpango wa shetani? Umeshawahi kuona shetani na Mungu akakaa pamoja? Twende taratibu. Ushawahi kuona shetani na Mungu akakaa pamoja? Kuna uhusiano gani kati ya Beliali na nini? Na malaika wa Mungu na hekalu la Mungu? Hakuna. Mungu atabaki kuwa Mungu na shetani atabaki kuwa shetani. Huo ndio mpango unaitwa wa dini moja, imetajwa hapa kwenye Ufunuo 16. Akasema dunia yote itakuwa na dini moja. Dunia yote itakuwa na shilingi, fedha moja inaitwa world currency. Imeshazinduliwa. World currency. Dunia yote iwe na hela moja. Yaani ukitaka kwenda kununua hela ni moja. Ndio hiyo kadi inaitwa, ambayo ndani yake itakuwa na alama ya mnyama chapa 666. Sikiliza sasa nikwambie. Miezi kama misita iliyopita tulisikia tangazo, serikali inasema muda si mrefu itazindua mfumo wa kielektroniki. Mfumo wa kielektroniki wa malipo ya fedha kutoka cash kwenda kwenye mfumo. Nisikize vizuri. Na maandalizi yalianzia wapi? Alama ya vidole. Alama ya nini? Ilikuja fingerprint. Fingerprint ikaja taratibu. Fingerprint, fingerprint. Ukinunua simu anakuambia unaweza kufungua kwa fingerprint eti. Simu tu yangu hiyo hapo. Unaweza kaweka fingerprint ukafungua ukawasha. Mimi sijaweka hiyo. Unaweka unawasha, inawaka. Na ukiwa unaiingiza ina scan, unabonyeza pale unagusa kidole chako hiki, unagusa pale, inaingiza damu. Unaona kabisa kule ndani damu inaingia nyekundu mpaka inajaa. Unaona kama alama za kidole. Print ni hizi hapa. Hizi alama hizi, hii mistari ya vidole, hii ndio print. Kwa unaposema fingerprint ni hizi print, hizi alama. Na zikifutika haiwezi kufanya kazi. Kama umezisugua zikafutika haziwezi kufanya kazi, hazisense. Sasa zina uhusiano na damu. Na kila mtu ana fingerprint yake. Hatufanani. Dunia nzima, hata kama umezaa watoto 100, hamtafanana na fingerprint. Unaona Mungu alivyoumba? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu ana fingerprint yake. Sasa sikiliza, wakatupeleka taratibu, tukaingia kwenye usajili wa nini? Wa NIDA, vitambulisho vya nini? Allah.
Amen.
Niko na watu hapa. Niko na watu hapa.
Amina.
Nakupeleka taratibu utanielewa. Tukaingia kwenye vitambulisho vya NIDA. Tunasogezwa taratibu. NIDA imechukua taarifa zako zote toka kuzaliwa mpaka za kuzaliwa zile zote, baba, mama, nani, mjukuu, yani huko chimbuko, kwa sababu utahojiwa jina la baba yako, mama yako, nini, ulizaliwa wapi, eneo gani na kazi unayoifanya. Taarifa zako zote ziko pale. Sasa juzi juzi wakatoa taarifa kwamba muda si mrefu wataunganisha vitambulisho, kama una kadi ya kliniki, kadi ya mpiga kura, benki nani, kadi ya benki, msikize vizuri, kadi ya benki, leseni ya udereva, vyote vitaunganishwa, bima ya afya vitaunganishwa kwenye NIDA, kitambulisho hiki. Sasa hivi nisikilize, nilikuwa nafuatilia NIDA yangu ilikuwa na shida shida, nikaenda Bariadi. Nimefika pale akaniambia, unahangaika sasa hivi NIDA hiyo nani, hiyo nani. Nilikuwa nafuatilia nani? Bima ya afya. Ya, bima ya afya. Wakaniambia hivi, usihangaike na bima ya afya. Bima ya afya hata ikipotea, kitambulisho chako cha mpiga kura kinatosha. Au namba yako ya nini? Ya NIDA, kwisha. Yaani wakiingiza tu namba ya NIDA, wanaskani wanaona vitambulisho vyote. Kama una kitambulisho cha mpiga kura, kama una kadi ya nini, kama una kadi ya benki, kila kitu wanakiona. Wameingia hapo, wamemaliza. Kwa ukienda na NIDA hospitali unatibiwa. Ukienda na kadi ya mpiga kura hospitali unatibiwa, kwa sababu majina yako na NIDA yanafanana. Kwa hiyo wakiingiza pale wanaona namba zinakuja. Sikiza vizuri. Wametoka sasa huko. Kinachoenda kutokea ni nini? Wametoa waraka kwamba kuanzia, wametoa miezi 6. Miezi mingapi? Hizi siri na kuibia, na sio siri kwa sababu ni mambo ya kiserikali na mifumo. Biblia inasema hapo mbele tukienda kidogo, anasema hivi, maarifa yataongezeka.
Siku za mwisho maarifa yatafanyaje? Yataongezeka. Wametangaza, wametoa miezi 6. Baada ya hiyo miezi 6 wako kwenye uchunguzi, wanaendelea kufanya experiment. Baada ya miezi 6, wanaleta mfumo wa kielektroniki wa kulipa. Hakuna kulipa cash mkononi. Wewe unauza dagaa, unanunua mboga, unauza nyanya, vitunguu, wewe unauza karanga, unalipia tiketi, unafanya nini? Ni kwa njia ya mfumo ya mtandao. Uwe na kishikwambi, uwe na kiswaswadu, utafanya hivyo. Si unanielewa ninachosema? Sasa hivi hamna kukata tiketi mkononi, sio rahisi. Sasa hivi tiketi unatuni basi tu unakwambia, unaitwa nani? Anaangalia message, tiketi tayari, leta. Wewe akikagua anakwambia nipe message, nionyeshe message. Ah, sawa. Tayari. Hamna haja kutembea na makaratasi. Eh? Ukiwa una simu ndio wanakupa tiketi, lakini sio rahisi. Wanatamani kila mtu awe na simu. Yaani mifumo inakwenda, kila mtu atamiliki simu. Hata mtoto wa miaka 12, kuanzia miaka 12 kuendelea atamiliki simu. Ah, sasa hautanunua, umemtuma mtoto, inabidi umpe simu yako sasa na umfundishe. Leo shuleni tulikuwa na semina moja pale, watoto hao hapa tuwafundishe kuchezea kompyuta hizi. Watoto kama huyu achezee magame, afuatilie masomo, kila kitu kwenye mfumo. Mtoto mdogo kama huyu anatakiwa ajue kutafuta masomo, kutafuta material kwenye mtandao. Mtoto mdogo. Hawa watoto hao wanajua vitu vingi kuliko hata wewe mzazi. Kamudi haka hapo, kape simu uone. Kanajua hadi WhatsApp ilipo, Facebook ilipo, TikTok ilipo, kanajua hadi password. Haleluya. Ukimpa TV anajua kuiwasha na kuizima. Wakati wengine paka na ndevu zako lakini hujui kuwasha TV. Sema amen.
Amen.
Kinaitwa kizazi cha 2000, kizazi cha mwisho. Gen Z, Generation Z, yani mwisho kabisa, hakuna kingine kitakachokuja. Na kweli ni Gen Z. Kwamba ni kizazi cha mwisho. Kameramani sogea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wamesema itafika wakati watapiga marufuku, hakuna kuuza, kununua kwa cash wala kuuza. Ukiwa pale na biashara yako, mtu aje na simu, ataingiza namba, lipa namba, itatengenezwa, ndio hizi lipa namba ndio zinatembea. Atanunua na kununua, utampa receipt inatoka tu hapo kwenye FD machine. Au ataona notification kwamba ameshalipa kiasi hiki, kiasi imeisha. Wewe unaondoka na mambo yako. Sikiliza, ndio tunaenda huko. Sasa nisikilize. Sema ehe. Sema tena ehe. Unajua kitakachotokea baada ya hapo? Mifumo yote itafika wakati itazimwa. Mifumo yote itafanya? Itazimwa kwa sababu kila kitu kiko kwenye nini? Kwenye mfumo. Leo ukienda hospitalini unatibiwa kwa njia ya nini? Ya mfumo. Kama mtandao haufanyi kazi na wewe hautibiwi. Mgonjwa anaweza akafia pale reception, akafa. Wanakwambia bado mfumo hatuja kuregister, mfumo haufanyi kazi, network haifanyi kazi. Network haifanyi kazi, kwa subiri subiri kidogo mpaka tukuingize majina, tuna register, tufanye registration, na alafu baadaye kwenye sheet na nini uingizwe kule, uende kumuona daktari, ulipie kwanza alafu kamuone daktari. Baada ya daktari atakuandikia vipimo kwa mfumo, anaingiza vinaenda kwa moja kwa moja maabara na visenti maabara. Unaitwa mfumo wa mtandao wa hospitali. Hospitali mtandao. Ofisi mtandao. Tulikuwa tunafundisha watoto mtandao, wanaita sio mtandao janaba, sio jarabati. Mtandao jarabati. Mtandao ni kompyuta kila kona. Ukitaka kumuona daktari umetoka kule wapi? Umetoka maabara unaenda kumuona daktari, hauendi na makaratasi. Wanakuambia tayari vipimo. Wewe nenda tu kule daktari aliyekuwa ufanyaje? Aliyekuobserve. Nenda kwa daktari aliyekuobserve. Kila kitu kiko sawa sawa. Unaenda kule. Unafika kule tu unamwambia tayari tayari, anaingia kwenye mfumo papa, tayari nimeona una malaria hapa, una UTI ila ni kidogo, alafu na minyoo ipo kidogo, lakini haina shida, ngoja nikuandikie dawa. Ta, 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 ta. Hakuna karatasi hapo, dawa zinaandikwa kwenye mfumo. Ta, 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 ta. Nenda pharmacy, unaenda bila karatasi, unaenda pharmacy. Ukifika pharmacy, anaingia tena kwenye mfumo, jina nani fulani, Tayari. Nimeona dawa fulani. Chi, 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 chi. Pesa imeisha, unaondoka na dawa zako. Hakuna karatasi. Leo hata mahakama hakuna karatasi. Hakuna kutembea na makaratasi, yameshaanza kufutwa. Ukifika pale ni kwenye mfumo, kesi yako inaandikwa pa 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 pa, kesi imeisha. Unaingia kwenye mfumo, hukumu inatumwa kwa hakimu, hakimu mkazi, hakimu nani, mpaka huko hakimu. Kama unaenda kwa mahakama kuu au mahakama rufaa. Dunia imeisha. Sema imeisha.
Imeisha.
Sema tena.
Imeisha.
Sema tena.
Imeisha.
Dunia haiishi, ila watu ndio wanafanya.
Wameisha.
Huwezi ukaimaliza dunia. Dunia iko pale Wangapi wamepita?
pale.
Muulize jirani yako, wangapi wamepita hapa duniani?
Wangapi wamepita hapa duniani?
Wengi. Dunia haiwezi kuisha, ila watu ndio wanaisha na nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunatakiwa kumtafuta Mungu kwa sababu tunaingia kwenye dhiki kuu. Ni majira ya hatari. Naomba msaidie wewe. Ni majira ya hatari. Hebu naomba tuendelee pale. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mwanzo wa nini? Wakati huo watasaliti ninyi mpate dhiki, na wataua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi tumeona pale. Tuvuke twende mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Maasi yanapoongezeka, upendo unapoa. Sasa wamesema inakuja hiyo kadi, hiyo kadi. Sasa mfumo utakapozimwa, itafika wakati mfumo utazimwa. Kuna kipindi mfumo ulizimwa kwa muda wa sekunde kadhaa. Naomba nikwambie, sema ehe.
Ehe.
Sema ehe. Kuna siku mtandao ulizimwa dunia nzima. Dunia nzima. Kwa sekunde chache simu ulikuwa huwezi kupiga wala kupokea. Ulikuwa huwezi kufanya muamala wa fedha wala muamala wote wa malipo. Ulikuwa huwezi kupokea message wala kutuma message. Kwa sababu gani? Mfumo wa huu unauona wa simu na mitandao wote umefungwa dunia nzima. Unategemea mfumo mmoja wa satellite. Satellite iko juu mbinguni, huko mbinguni, huko huko wameipandisha juu sana satellite. Naomba msikilize, mtapoteza vitu vingi. Kuna mfumo unaitwa satellite. Simu haiwezi kufanya kazi. Kompyuta hizi unazoziona hizi haziwezi kufanya kazi bila satellite kwa njia ya internet. Simu ulionayo hata kama ni kiswaswadu hakiwezi kufanya kazi bila satellite. Kuna kipindi Rais Magufuli aliwahi kutangaza simu feki zote tunazizimisha. Mnakumbuka? Na kweli, na wakapanga na saa na tarehe ya kuzimisha. Jiandaeni. Watu wakawa wanadhani ni masiara. Sema amen.
Amen.
Watu wakadhani ni masiara, na kweli tarehe ilipofika na siku ile, kila mtu alibaki anasubiria labda ni ya kwangu, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawajui kama simu yake ni fake. Anasema labda ni simu yangu, labda ni ya kwangu, tusubiri tuone. Labda, na kweli kuna simu zilizimwa. Kuzima ni kwa namna gani? Unaweza tu kuiwasha na kuizima, lakini unaweza wa kutumia calculator, kalenda. Utaona kalenda, utaona calculator, utatumia nini? Vitu tu vya kawaida kawaida, hizi application ambazo haziingii kwenye network, lakini huwezi kupiga wala kupokea. Ukipiga ina fail, ukipiga ina fail, ukiingiza namba ina fail, ukifanya chochote ina fail, unabaki sasa nini? Ni calculator na torch. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipozima Elon Musk, mnamfahamu Elon Musk? Amkae mtandaoni, mtamjuaje? Ambaye ameasisi masuala ya mitandao na ametengeneza maroboti duniani. Sikiliza, kuna leo sasa hivi kuna maroboti ya kike, unaweza ukalioa. Unaenda kununua roboti dukani la kike, unachagua unalolipenda, sawa? Lina pua refu, leupe, lirefu kidogo au linene, wewe utachagua, sawa eh? Ametengeneza maroboti yanauzwa. Unanunua robot, lina betri ndani, lina mfumo wa umeme, lina uwezo wa kuongea. Ukiliuliza kitu linakujibu. Utalioa, utaenda nao.